Bunge la Mwananchi.
Tuenda. Haya, mambo vipi? Karibu katika Kenya Digital News. Bado niko katika maeneo ya Kitengela, ninaongea na Wakenya nijue wanahisi vipi jinsi ambavyo serikali inaendesha shughuli zake. Mambo vipi mzee?
Mimi niko poa.
Naona umehuzunika, sijui ni uchumi uko mbaya au vipi?
Mimi sina huzuni, ni mambo ya baridi kiasi.
Baridi kiasi.
Baridi kiasi.
Wanasema El Nino iko.
El Nino, mara wanasema El Nino iko, mara haiko. Sasa hatuelewi tuko wapi.
Okay, kando na hayo, tumeweza kuona Rais Ruto akisafiri sana hapa kutoka hapa Kenya kwenda huko nje. Una imani kwamba serikali inatafutia Wakenya kazi ama anasafiri kiasi kupita jinsi ambavyo mtu ambaye ni mtumishi wa serikali anafaa kufanya?
Mimi kwa upande wangu naona kusafiri kwake kunasaidia katika Kenya. Angalau kile naenda kutafuta kule nje, kuna wale watu wanangoja zile pesa wasitumie kwa njia wanazotaka. Iwapo kama naenda kutafuta mambo ya ukulima, mambo ya fertilizer, kuwe ni watu yote wanapata, si watu wachache. Hiyo ndio shida niko nayo na hiyo usafiri wake. Lakini usafiri na usupport, lakini kile naenda kutafuta kitumika kwa njia inayofaa. Kusiingie mikono ya watu wachache, mikono mifuko.
Okay. Wakenya wengi wanawablame nyinyi mahustlers kwamba nyinyi ndio mmewaletea shida kwa kuchagua serikali ya William Samoei Ruto. Unaweza sema nini kuhusiana nayo?
Kuhusu hasa sasa kuchaguliwa kwa Ruto, kusema ukweli, katika siasa hiyo yoyote ile katika Kenya ama hata nchi zingine, Ruto aliweza kushika watu akili zao, sababu anajua hustlers ndio wengi, na pia akataja mambo mengi ambayo inahusikana na hustlers ambaye akatuweka kwa akili zake. Hustlers wakaingiwa na zile akili, wakawa sasa wako tu upande wake. Lakini kwa upande wangu ukiangalia kama mambo ya mama mboga alisema ni bottom up.
Bottom up, eh.
Yule mama ametolewa sasa mahali alikuwa up, amerudishwa chini. Ukiangalia yule mama sasa, mambo ya school fees ni shida. Kiangazi tulikuwa naye juzi. Mambo ya school fees pia ni shida na hata chakula. Taxes, over tax, ana over tax. Yule mama ni kumsaidia msaidia ama ni kumnyonga kabisa, sioni.
Sasa alisema kwamba anawaletea Hustler Fund.
Hustler Fund iko, lakini sasa watu wengi wameshindwa kuilipa, wameshukua lakini wameshindwa kulipa sababu kazi ziko wapi? Zile hata zile walikuwa wamesema sasa sioni. Kwa upande
Na wewe nikuulize kama Mkenya, je, ukiangalia hii serikali kwa mwaka moja wamefanya kazi nzuri? Kwa sababu wengine wanasema kwamba wanastahili kuenda nyumbani. Wewe ungesema nini kuhusiana nayo?
Kwa upande wangu mimi nikiangalia kazi wamefanya, lakini ile kazi nimeona wamefanya vizuri ni kurudisha mashamba ya serikali. Kwa upande on the other side, ukiangalia upande wale wamefanya vibaya ni mambo ya corruption.
Mambo ya corruption.
Corruption wako naye kwa wingi zaidi. Na iwapo unaenda kutaja mambo ya corruption unarudishwa chini ama unaitwa State House, hiyo mambo unanyamasia. Sasa unanyamasia wakati wale wananchi wa kawaida wanakufa shida. Hiyo kwa upande huo mimi siwezi papea point yoyote.
Na nikuulize pia tukue fair kidogo. Je, kwa upande wa upinzani unaona kana kwamba wanafanya kazi yao kwa njia ambayo inastahili kufanya? Kwa sababu tumesikia Raila Odinga akisema kwamba atatoboa siri kuhusu wale makatela ambao wako pale, yani wanashughulika na masuala ya mafuta hapa nchini Kenya. Unaona opposition wanafanya kazi yao?
Opposition pia naona wanafanya kazi yao, lakini ningewaomba wainuke kabisa, wafanye kazi bila uoga na wasipewe intimidation. Kitu ya kwanza tukiangalia upande wa Raila, wakati akiwa anatetea raia wa kawaida, anawatetea kwa njia inao haki.
Okay.
Njia anayotumia ndio mbaya. Sitaki maandamano, hata sasa mimi nimpea Ruto kula, lakini nikiitishwa maandamano ya haki na ukweli bila karibu vitu za wenyewe, mimi nitakuwa mmoja wa mstari wa kwanza.
Wewe mfuasi wa Ruto?
Ndani kabisa. Lakini saa hii maandamano ikiitishwa ya amani nitakuwa mstari wa kwanza kuwa mbele.
Mbona utakuwa yani utakuwa katika mstari wa mbele?
Nimetaxiwa over tax bana. Ai, nimetaxiwa ile hakuna hii mfuko haina kitu chochote.
Umerambwa?
Na siku nimelambwa ama nimelambika? Nimelambika na si mimi peke yangu, watu yote wamelambika. Most of the people. Kwa hivyo mimi baba asimame mahali mstari wa kwanza kutetea mwananchi wa kawaida, lakini kwa njia inayofaa.
Kwa hivyo serikali yako imekura. Okay.
Asitumie mambo ya vita. Wacha tuende kwa barabara, tusichome lami, tufanye maandamano ya amani. Mimi nitakuwa mstari wa kwanza.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa rais wako ambao ulimchagua, ambao umesema kwamba amekuramba.
Rais wangu wa William Ruto, nilikuchagua, lakini ningetaka kukuambia kitu kimoja, wacha kuchezea wananchi kwa akili. Kitu ya kwanza, mambo ya subsidy arudishe. Ya pili, alituambia mambo ya fertilizer.
Lakini ukiangalia pakiti moja ya mahindi ya kupanda mbeleni ilikuwa na cost 400 shillings. Saa hii ni 600. Kwa hivyo unashukisha fertilizer, mahindi ya kupanda unapandisha. Ni chenga gani hii anatuchezea? Sababu mimi naona kuna chenga fulani anatucheza. Huyu jamaa kile anaturuka naye ni akili yake iko juu. Lakini ningeomba sana Kenya wote washikane. Huyu jamaa at least hii akili tano tujue vile tutazifanya.
Utafanya nini?
Tujue zile tutazifanya, tuziondoe, hata kama ni kuziondoa ziende nyumbani, hata kama ni term moja aende, awe rais wa kwanza kwenda nyumbani na term moja.
Wewe mfuasi wa Ruto unasema kwamba aende nyumbani.
Yeah, ala, ni demokrasia, niko na haki ya kukuajiri na kukufuta. Kukuajiri na kukufuta.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani kama hatatimiza hizo ahadi zake, kama hatatimiza ahadi zake within 5 years, aende akienda nyumbani. Siko si mbali, ni hapa juu mbele ya Nakuru.
Okay, basi acha nikuulize swali la mwisho. Kati ya Rais Ruto na Kalonzo Musyoka, hivi leo ungepiga nani kura kusaidia?
Ai, kusema ukweli hakuna mtu hapo anaweza pigia kura hapo. Kwanza huyo umetaja nyuma. Huyo wako bado. Kwa upande wangu mimi
Na Matiang'i.
Tafadhali Matiang'i. Although Matiang'i sio politician. Huyo sio mwanasiasa, huyo ni kiongozi, si mwanasiasa. Hii Kenya inatakikana mtu ambaye anafanya kazi kama Matiang'i, lakini sasa Matiang'i kujiuza sera zake kwa raia bado ako chini kiasi. Kalonzo pia ako chini kiasi.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa maoni yako. Mimi ni Ojwang' Odero, hapa ni Kenya Digital News na Habari News Kenya.